Usipokee zawadi. Kama kuna haya mambo ambayo naelezea, basi jitahidi sana hiyo zawadi usiipokee, hata kama ni nzuri, ni ya thamani kiasi gani. Mimi najua kwamba zawadi ni kitu chema, ni kitu kizuri kabisa, ila zawadi yoyote inayotolewa huwa inabeba maneno aliyofikiria huyo mtu kabla ya kutoa, au aliyatamka kabla ya kutoa. Zawadi inaweza kuelezea dhamira ya mtu, mawazo ya mtu yule aliyetoa. Ninayekuletea maarifa haya ni Mchungaji Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Nashukuru sana kwa kushare video hii, kulike na kucomment pia. Unaweza ukaacha comment yako hapo chini, nitapitia na mimi kusoma ili niweze kupata mwongozo zaidi wa kipi tufanye zaidi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mimi sipendi kuleta somo lolote kama sijafanyia utafiti wa kiroho na wa mwilini pia. Nilikutana na dada mmoja alikuwa anasumbuliwa na shida ya kitu kinakaa kooni. Hospitalini amezunguka sana, wakawa wanamwambia ni gesi inapanda inakuja mpaka shingoni na kaba muda mrefu sana. Muda mwingine inakuwa kama ni kitu hata akinywa maji akila chakula akishuki kinakaa kooni. Ilikuwa ni muda mrefu sana. Amehangaika hospitali na hospitali. Siku nilipokuwa namhudumia nikaanza kuomba, niliomba muda mrefu sana lakini sikuona reaction yoyote. Nikamwambia anipatie mkono wake wa kushoto. Nikashika kile kidole ambacho ni cha pete cha ndoa. Nilipoanza kuomba tu yale mapepo yakaanza kuongea, akasema, umejuaje? Tulikuwa hapa muda mrefu sana na sisi tulitumwa, tuliingia kupitia mchele. Yeye ni mwalimu anajidai amefanikiwa, sisi tulikuja kuharibu ndoa yake na kuhakikisha watoto wake wanaharibikiwa. Basi nikamhudumia yule mama, nikamuuliza, je, umewahi kupokea zawadi ya mchele? Akaniambia, ni kweli baba, mimi nilijifungua mtoto, wakaja watu wengi sana kuniona, lakini miongoni mwa watu ambao alikuja kuniona ni jirani yangu, aliniletea mchele kilo 2. Tulipopika ule mchele tulikula na mme wangu, nakumbuka ilikuwa na samaki. Wakati nakula ilikuwa kama nimepaliwa mfupa. Mme wangu akawa ananipiga ngumi mgongoni, nikanywa maji, akaniambia kula tonge kubwa zaidi itaondoka. Nikawa naamini ni mfupa, lakini ile hali ikaenda ikaenda ikaenda, kama wiki ya pili ule mfupa ukawa kama umepotea, ila ndo ikaanza sasa shida ya gesi tumboni na kuumwa kila siku kukawa kuishi. Basi tukaingia kuomba na kuondosha ile nguvu ambayo ni nguvu ya zawadi ya mchele aliyopewa. Unaweza ukaletewa zawadi ukajua ni kitu chema, kumbe kina ubaya ndani yake. Ukisoma Biblia utaona kina mamajusi toka mashariki ya mbali walipokuwa wanaenda kumuona Yesu, walienda na zawadi, walienda na uvumba, walienda na manemane, walienda na tunu. Hivyo vitu vyote walivyopeleka mbele ya Yesu, ukipokea unaweza kuona ni watu wema sana. Ila kumbe zawadi zile pia zilikuwa na lengo ya kufifisha ile nyota ambayo ni nyota ya Yesu Kristo. Na ukitaka kuamini wale watu kwamba hawakuwa na zawadi zilizobeba dhamira nzuri, walipitia kwanza kwa mfalme, na mfalme akawaambia mkimkuta mtu huyo basi mnijuze. Inamaanisha ili mfalme aweze kupata kumuua Yesu kabla ya watu hawajamjua vizuri. Zawadi ni nzuri sana, ila angalia sana hivi vigezo ambavyo nakupatia. Ni vigezo vinne ambavyo navielezea siku ya leo, na ukivizingatia vitakusaidia sana. Zawadi yoyote huwa haitolewi bila malipo, na kuhakikishia ukipokea zawadi mbeleni na malipo yake. Ukiletewa chipsi zina malipo yake. Ukiwa na sherehe yako watu wakakuletea zawadi, siku na wao wakiwa na sherehe lazima utazirudisha zawadi walizokuletea kwa namna ya tofauti. Namba 1, usipokee zawadi kutoka kwa mtu anayekuchukia, mtu ambaye una ugomvi naye muda mrefu sana, amekuwa ni mtu ambaye unajua kabisa hamko sawa naye, lakini from nowhere anakuja tu anaanza kukuletea zawadi. Lazima kwanza usikilize kutoka rohoni ili ufahamu ile zawadi iko na maana gani kwenye ulimwengu wa roho. Kitabu cha Samueli wa kwanza 20:24 inasema, basi Daudi akajificha shambani, na mwezi ulipoandaa, mfalme aliketi kitini mwake kama siku zote, katika kiti kilichokuwa karibu na ukuta. Yonathani alikuwa mbele yake, Abineri naye akaketi karibu na Sauli, lakini mahali pa Daudi palikuwa hapana mtu. Tunaona hapa Sauli ameandaa chakula, ameweka na kiti kabisa cha Daudi ili Daudi aje aketi pale wale pamoja. Lakini Yonathani alishaongea na Daudi akamwambia, nina wasiwasi, baba yangu amekuitia zawadi ya chakula, lakini sio nzuri. Huenda mule ndani ya kile chakula kuna mpango ameusuka baba yangu. Na tunaona ukisoma pale maandiko utaona baada ya Yonathani kuulizana na Sauli, maana siku ya pili Sauli anamsubiria Daudi pale, amuoni Daudi, akamuuliza. Kwa hiyo Yonathani akamwambia ameenda Bethlehem Kuwaona ndugu zake. Ndipo Sauli akatamka akasema, mtu huyu anastahili kuuawa. Yonathani akamuuliza kwa nini auawe? Lakini baada ya hapo Biblia anasema Sauli akachukua mkuki akaurusha ili amlenge Yonathani. Yonathani akaona kama yeye mwenyewe analengwa na mkuki, basi Daudi angekuja siku hiyo hiyo, zawadi ambayo angeipata pale ya chakula, basi ingekuwa ni moja kwa moja inampeleka kwenye mauti. Ukisoma kwenye hiyo hiyo Samueli 19 mpaka 27 utaona. Hapa tunaona sasa 17 inasema, hapa tunaona Daudi anakabidhiwa zawadi, anaambiwa ukienda vitani, ukipigana vita vizuri, ukishinda ninakupatia binti yangu ambaye ni Merabu umuoe. Akamwambia nenda akapambane, tukaniletee magovi 100 tu ya wanajeshi. Na kweli Daudi alienda akapambana sana akashinda, lakini baadaye anavyorudi kaja akapewa binti wa mfalme ambaye anaitwa Mikali. Daudi na Sauli walishakuwa na uadui toka muda mrefu, kwa sababu tayari Sauli alikuwa anajua kabisa huyu kijana ana roho ya tofauti, na kila mara Bwana amekuwa akimpigania, kila mara Bwana amekuwa upande wake. Sasa Sauli anataka ampatie Daudi zawadi, ila Daudi hakukubali hivi hivi, maana alishajua tayari huyu ni adui yangu. Kitu kingine cha msingi sana, unapopewa zawadi ukiwa kama ni mtu mwenye hekima, unatakiwa kutulia kwanza kabla ya kuipokea ile zawadi, alafu ukaupatia ufahamu wako wa kiroho, ukaupatia mwili wako nafasi uweze kufikiria juu ya hiyo zawadi. Utaanza kugundua kwamba ile roho ya ndani pia inaweza kukusaidia kuelewa zawadi ile imebeba kusudi gani juu ya maisha yako. Kwa kadri unavyozidi kuisubiria ile zawadi na hujaipokea kwa wakati huo, kuna uwezekano mkubwa sana kujua kilichopo nyuma ya ile zawadi. Namba mbili, usipokee zawadi ya kurithi kutoka kwa miungu au wazee wa zamani. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 25, Biblia anasema, ikawa usiku huo Bwana akamwambia, mtoe ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikatae Ashera ile iliyo karibu nayo. Gideoni tayari hapa alikuwa ameshazaliwa, ila kwenye ile familia inamaanisha kuna Ashera ambazo walikuwa wakizitumia na zilikuwa zinakuwa zinaendelezesha kuimarisha lile agano la miungu. Unapokuwa umezaliwa kwenye aina fulani ya familia, kuna vile vitu unaweza ukaletewa, ni pete alikuwa anatumia bibi, ni shanga za bibi, ni kitu fulani ambacho ukikitumia chenyewe kinakuwa bado kabisa kinaelezea mazingira ya kuambatanishwa na agano ambalo lilikuwako toka mwanzo. Unapewa kitu ni cha wazee, ni cha babu, lakini kile kitu unapokuwa umekabidhiwa, unakabidhiwa kama zawadi yako, na unakuwa unaambiwa kabisa hichi ndo kilikuwa kinamsaidia babu yako, hichi ndo kilikuwa kinamsaidia bibi yako. Unapokuwa umeipokea zawadi ile, moja kwa moja unakuwa umejiunganisha na madhabahu ya miungu, umeshamkataa Mungu aliye hai, unaishi chini ya lile kongwa la asili. Ukiwa umeanza kuielewa neema hii inayoielezea, unapokabidhiwa kitu chochote chenye asili ya miungu ya familia na ukoo, sio vema kukipokea kama una hofu ya Mungu, maana utaenda kinyume na Mungu, utaimarisha agano na miungu. Namba 3, usipokee zawadi yoyote ambayo ndani mwako unaikosea amani. Usipokee zawadi yoyote ambayo ndani mwako unaikosea amani. Kuna zawadi nyingine unaweza ukaletewa tu moyo wako kabisa unakataa, haufurahii, hata kama ni nzuri, ni ya thamani kiasi gani. Pale ni Mungu anakuwa anakufunulia yaliyoko nyuma ya hiyo zawadi, kwa sababu kuna vitu Mungu anaviona ambavyo sisi hatuwezi kuviona. Sasa Mungu akishaviona anakuhurumia wewe, kwa sababu Mungu hapendi kumuona hata mtu mmoja akiangamia, mtu mmoja akipotea. Kwa anakuwa anayaona mateso ambayo yanakuja mbele yako baada ya kupokea hiyo zawadi. Mungu waga anaona vitu ambavyo sisi hatuvioni. Kuna mtu anaweza kukwambia nataka nije nikutembelee nyumbani kwako, ila kadri anavyokuambia amani ya moyo inaondoka, yani unakosa ule utayari wa kumpokea. Mwingine anaweza kawa anatoka kijijini anakuja kukuona, kukusalimia, ni sahihi kuja kukusalimia, ila mwingine kumbe amekuja na misheni yake. Sasa kabla hata hajaanza kuja unaweza ukakosa amani, na watu wengi sana hii kitu hawaizingatii ya kukosa amani. Unaweza hata ukawa unataka kusafiri ukakosa amani, usisafiri. Kuna zawadi nyingine unaletewa hata kama zimetoka kijijini, wameleta, wamefungaisha, iwe ni karanga, iwe ni njugu, iwe ni chochote kile, umeletewa kama zawadi. Ukikosa amani, usikitupe kile kitu, wala usiende kukiteketeza kwa moto. Kichukue kile kitu, wagawie watu wengine. Hichi ni kitu ambacho nilijifunza kwenye maisha tu ya kawaida. Uchawi wakinuiza kwenye kitu chochote ambacho ni zawadi, usipokitumia wewe hakikudhuru. Wameweka kwenye chakula, wagawie chakula watu wengine, hawatakufa wale watu, ila kile walichokinuiza hakitatokea kwako. Wamekuletea ni nguo, usichome moto, wape watu wengine wanaohitaji wa nguo, watavaa ile nguo na haitawadhuru na wewe haitakudhuru, ila maadamu tu ulicholetewa ulikikosea amani. Tulithibitisha hili kwa kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 15. Biblia anasema akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mote ila katika Israeli, bali na kuomba upokee mbaraka kwa mtumwa wako. Ukisoma Biblia nyingine inaelezea upokee zawadi kutoka kwa mtumwa wako. Huyu ni Naamani, jemedali wa vita, ndo Sasa zawadi mbele ya Elisha. Elisha akaikataa, akasema sitaipokea zawadi hii. Ukienda ukisoma mbele utaona mtumishi wake mmoja ambaye ni Gehazi akaingia tamaa, akamzunguka Elisha, akaenda akaichukua ile zawadi. Alipoichukua, Biblia inasema ule ukoma wa Naamani ulihama kutoka kwa Naamani ukahamia kwa Gehazi. Kumbe Elisha alichoona ndani ya ile zawadi, haikuwa zawadi, ilikuwa ndani imebeba roho ya ukoma. Gehazi hakujua hilo, kama ile zawadi ilinuizwa kubeba ukoma wa Naamani. Ila Elisha yeye amani ya moyo ilikataa. Sio kwamba hapendi fedha, anapenda fedha, ila zile fedha moyo wake ulikataa, ulifahamu kabisa akizipokea amepokea ukoma. Kuna muda mwingine tunapokea magonjwa ni kwa sababu tuliamua wenyewe, na tulipoamua wenyewe kupokea zile zawadi zikatusababishia magonjwa. Namba 4, usipokee zawadi inayokukumbusha maumivu yako ya nyuma. Unapopokea zawadi inakukumbusha maumivu yako ya nyuma, mapito, mateso, machozi uliokuwa ukitoka, zawadi hiyo sio nzuri, maana kila utakapoiona itakurudisha tena kwenye yale yale maumivu. Kitabu cha Mwanzo 37:33, Biblia inasema akaitambua, akasema ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akalalua mavazi yake, akajivika gunia na kumlilia mwanaye siku nyingi. Ya kanzu ambayo ilikuwa ni ya Yusufu ikamfanya Yakobo kulia, sio siku moja. Yakobo akalia siku nyingi, kwa sababu kila anapoiona kanzu ile anakumbuka vile mwanaye Yusufu alivyokuwa, upole wake, heshima yake, unyenyekevu wake, alivyokuwa mtu wa ndoto nzuri. Kwa kila alipoona aliumia sana. Usipokee zawadi inayokukumbusha maumivu yako ya nyuma. Alikuwa ni mume wako, alikuwa ni nani wako. Kamata hili neno litakusaidia. Mtu akikuumiza na bado umeng'ang'ania zawadi yake aliyokupatia, utaendelea kujitesa kila siku. Kama uko na zawadi ya namna hiyo, itupilie mbali huko, alafu piga hatua nyingine mbele. Hapo ndiko baraka zako zilipo, na uweza wa Mungu uko hapo kuumba jambo jipya kwenye maisha yako, na uweza wa Mungu uko hapo kuumba jambo jipya kwenye maisha yako. Barikiwa sana. Nashukuru kwa kunisikiliza kwa muda wote. Ninaomba komenti yako hapo chini, nitaipitia. Usiache kushare video hii, na kwa msaada wa maombi na maombezi kwa namna yote ile, unaweza ukatumia namba ya simu ambayo unaiona hapo kwenye screen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.